Going to hear the word of God now.
Injili ya leo ni juu ya washindi pekee ndio wataingia mbinguni.
The message today is that only the victorious will enter heaven.
Washindi pekee ndio wataingia mbinguni.
Only the winners will enter heaven.
Ujumbe wa leo ni huyu huyu umesikia.
And that is our message, the one that you have heard.
Nataka tuone kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21.
I want us to read from the book of Revelations chapter 21. I will read
Ufunuo wa Yohana 21 kifungu
Revelations chapter 21,
mstari wa kwanza naenda mpaka wa 5.
verse 1 to 5.
Mbingu mpya na nchi mpya.
A new heaven and a new earth.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapakuwapo hata bahari tena.
Then I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth had passed away, and there was no longer any sea.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni Yohana Mwendwa, aliona nchi mpya na mbingu mpya.
This is John the Beloved, also the new heaven and the new earth.
Na wale watafika mbinguni ni wale walioandikwa katika kitabu cha uzima.
And those who will enter heaven, it is those who names have been written in the book of life.
Hao ndio watakuwa washindi pekee wa kuingia ule mji wa mbinguni.
They are the only winners who will enter that city of heaven.
Ni wale wataingia Yerusalemu mpya wa mbinguni.
They are the only people that will enter the new city of Jerusalem.
Ni wale waliitwa na wakachaguliwa
Those who are called and chosen,
na wakaandikwa katika kitabu cha uzima.
and their name written in the book of life.
Hao ndio watakuwa washindi na wataingia mbinguni.
They are the only winners that will reach heaven.
Hapo Yesu mwenyewe ananena na Yohana Mwendwa mwanafunzi.
Jesus himself speaks to his disciple John the Beloved.
Mstari wa 2 anasema, nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi alivyokwisha kupambwa kwa mumewe.
I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride beautifully dressed for the husband.
Haleluya.
Amen.
Akaona Yerusalemu mpya.
He saw the new Jerusalem.
Kwa hivyo mbinguni kuna Yerusalemu.
So in heaven there is a Jerusalem.
Inua mkono wako wa kiume useme mbinguni kuna Yerusalemu.
Lift up your right hand and say, in heaven there is a new Jerusalem.
Mji umepambwa sana,
A city that is well prepared.
una maua mazuri, njia za ule mji ni za dhahabu, kuna makao mbinguni.
It has good flowers. And the streets are made of gold. And there are mansions in heaven.
Yesu amesema katika Yohana 14
Jesus said in John chapter 14, verse 1,
mstari wa kwanza, mbinguni kuna makao mengi, na kama si hivyo ningaliwaambia.
in heaven there are so many mansions, and if it were not so, I would have told you.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo mbinguni kuna makao mengi na ule mji umepambwa.
So in heaven there are so many mansions, and the city is beautiful.
Yohana akaona ikiwa kuna mji umepambwa ni hapo Yerusalemu wa mbinguni.
Like a bride. If there is a city that is beautified, it is the Holy Jerusalem.
Hata kule Yerusalemu ya Waisraeli wameki Yerusalemu wa mbinguni.
Even the Jerusalem that is in Israel was
Kimeelezwa ni cheupe.
So the throne of Jesus in heaven, it is white in color.
Ndio unaona saa ingine tunaangalia hii nyekundu, tutakuwa hatufuati mfano wa Yesu sana, kwa sababu yule ni Mungu.
That is why sometimes we don't follow the example of Jesus because he is God. We sit on these ones.
Na huko nchi na mbingu zikakimbia uso wake.
And in heaven, the earth and the heaven, they run before the eyes of Jesus.
Hii dunia itaomboleza, yani itakunjwa kama ngozi.
And this earth will be folded like a tent.
Tuko pamoja kanisa la Yesu.
We together, Church of Jesus.
Kwa hivyo hii dunia kuna wakati Yesu akirudi itakunjwa.
So there is a time when Jesus comes, this earth will be folded like a tent.
Wa hai watabadilishwa miili wamlaki Bwana Yesu mawinguni.
And the living will be transformed in their bodies to be like Jesus as they meet him on the air.
Kwa hivyo kuna mahali tunaelekea.
So there is a place we are heading.
Kwa hivyo huwe tayari,
So be ready.
Yesu yuaja tena kunyakua kanisa lake.
Jesus is coming again to rapture the church.
Neno hapo ya ajabu
There is a great word in verse 8.
21 mlango tu mstari ni wa 8. Nataka tusome.
21 verse 8.
Na uongo wote sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
But the cowardly, the unbelieving, the vile, the murderers, sexually immoral, those who practice magic, the idolaters, and all liars, their place will be in the fiery lake of burning sulfur. This is the second death.
Second day.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Second day.
Mauti ya pili.
Ni wale watendao mambo 8.
It is those who do the eight things that have been
Kuna watu wanatenda hiyo mambo 8 na wanaishi makanisani.
There are some people do these eight things, but they are living in the church.
Ndio wengine wakisikia wanatoroka, lakini Yesu aliniambia ninene ukweli, wale watatoroka shauri yao wanaweza kwenda jehanamu.
Jesus told me, speak the truth. Those who want to go, they will go. They might hell.
Mstari wa 8 anasema waoga.
Verse 8 says, the cowardly.
Kuna watu waoga, hawezi kuenda kwa Yesu, hawezi kuingia kanisani hapa, hawezi kuacha dhambi,
There are people who are cowards. They cannot go to church. You cannot come to the church. You cannot leave sin because you are a coward.
ni muoga. Waoga hawataingia mbinguni.
The cowardly will not go to heaven.
Usikuwe mwoga.
Do not be a coward.
Pia akasema
And they said,
na wasioamini.
the unbelieving.
Naweza kucheka. Kuna watu wachukizao, watu wa kuchukizao,
The Bible calls them the vile,
wauaji,
those who are murderers, the sexually immoral, those who are magicians,
wazinzi, wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
and the idolaters, and all liars. Their place is in the fiery lake burning with sulfur.
Watu ndio hao
Those are the people.
wamehesabiwa, watu wa kuchukisha Mungu.
They have been counted. People that are vile.
Akiwaona wanavaa longi kama mwanaume.
When he sees them, he sees them wearing longs like men.
Na hiyo inenu Kenya na inenu duniani, kwa sababu malongu imejaa, malongu imejaa duniani. Lakini usivae nguo ile inavaliwa na mwanamke, na usivae nguo ile inavaliwa na mwanaume.
Wear clothes that belong to men and do not wear clothes that belong to women.
Today I will come.
Wewe njoo hapa, wako wa mapasta.
Come you wives of pastors.
Haya, shikaneni mkono mtembee kidogo hivi.
Just hold your hands and walk around here.
Hata ukikosa viatu shauri yako, wala hela hivi.
Even if you don't have shoes, sometimes you need to have to get some fresh air.
Unapumzisha mguu. Kanisani na hawezi kuikalia kiti kiko karibu na mwenzake. Hiyo ni kuchukiana, roho ya kuchukiana, hao hawafiki mbinguni.
This spirit of hatred, it is fleshly, not spiritual.
Kwa hivyo tunapendana. Mwambie jirani tunastahili kupendana.
So, tell your neighbor we need to love one another
Tu watu wa kusikia.
and become people that hear the word.
Siku za mwisho watu watakuwa hawasikii wazazi wao.
In the latter days, people will not be hearing their parents.
Hiyo ni Timotheo wa pili mlango wa 3
2 Timothy chapter 3,
mstari wa kwanza mpaka ule wa 5.
verse 1 to 5.
Kutakuwa nyakati za hatari,
There will be perilous days.
watu watakuwa hawapendi watu wa kwao,
People will not be loving their own.
watu wa maringo,
People will be self-lovers.
makaidi,
They will be rebellious.
watu wapendi mema,
They will be people that don't do good.
hata wapendi wa kwao.
They don't love their own.
Hapa baada ya mzungu tuseme leo
You disobey. You disobey God.
Devil worshiper, Lucifer, wanaroga.
We have devil people that worship the devil.
Kuna watu wamebeba majini kama mbuzi, inakaa nyumbani, jini wamelewa nyumbani,
Some people are taking care and they are carrying marine spirits.
na hao watu ni wachawi.
And these people are sorcerers.
Kuna waganga wachawi,
There are sorcerers and witch doctors.
kuna mtu amepewa uchawi na mwingine,
Some people have been given witchcraft by others.
kuna mtu amepewa uchawi na mama yake.
There is a person who has been given witchcraft by their mother.
Kwenu msichana akifikia wakati wa kutahiriwa ndio anapewa uchawi.
So when a girl comes to me,
Wakati wa kutahiriwa pale ndio anapewa uchawi.
when the girl is about to be initiated, then she's cut, then she's given that witchcraft.
Ndapo anapewa uchawi sasa. Na wanakuwa nguo kidogo, wewe utakuwa mshindi sasa ukifanya hayo.
And inside, you believe shall enter. You will be a winner if you do so.
Ukikataa kuzini, yaani umesema wazi
Sleep with another woman or another man.
kwa mvulana na msichana hakuna hiyo. Kwa Israeli ukifanya hiyo mambo ya ngono unapelekwa mahali unaoa. Utaolewa na utaoa, wewe unakuwa takataka.
A boy and a girl, if you do, then you become rubbish.
Kwa Biblia ukiwa wewe hukuolewa, ninaona mna tembea tembea na mambo hata unajifanya hivyo.
I see you.
Wacha nifanye uvulana.
You do uvulana like this.
Haiko kwa Biblia hiyo.
It is not in the Bible.
Hatushikashike matiki na watu. Uongo.
And you don't speak lies.
Siku hizi uongo umekuwa sio dhambi.
These days, lies is not a
Waongo hawataingia mbinguni.
Liars will not go to heaven.
Kaa vizuri.
Stay well.
Hadi niko Likoni.
Say, I'm in Likoni.
Unadanganya mke wako niko Likoni.
You are lying to your wife that I'm in Likoni.
Na wewe uko hapa Kisimani.
And you are here in Kisimani.
Sema ukweli.
Say the truth. Chapter 7, verse 21.
Mtu anitaye aniambiaye Bwana Bwana atakaye ingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only he who does the will of my Father who is in heaven.
Wengi wataniambia siku
Miracles. Then I will tell them plainly, I never knew you. Away from me, you evildoers.
Hao watu wapendwa, ndio hawa ni watumishi.
These are the people here that are servants. That was made for the devil and his angels.
Na malaika. Pigia Yesu makofi.
I put your hands together.
Yangu
My phone number
ni 0720045663.
Is 0720045663.
Na ukiwa unahitaji maombi,
And if you need prayers,
inua mkono mahali ulipo niombe na wewe sasa.
lift your hand wherever you are, I will pray with you.
Baba uishie milele, wewe ni Mungu wa miungu.
Everlasting Father, you are the God of gods.
Bwana uishie milele, tazama huyu ameketi ama amesimama,
Everlasting Lord, behold this standing or seated man and woman.
Hiyo shida nayo ikamwondokea sasa.
The problem they have, let it leave now.
Pokea kazi, pokea uponyaji.
Receive your job. Receive your healing.
Mahali panauma, shikilia sasa.
Wherever you are pain in healing.
Mahali tumbo yako inauma, pokea uponyaji.
Wherever your stomach is aching, receive your healing.
Wewe unahitaji boma yako, pokea uchumba wako,
You need your receive your spouse.
na harusi ikataliwe.
And let there be a wedding.
Pokea maisha mapya.
Receive a new life.
Hiyo ndeni Yesu akakulipia ndeni, hiyo ndeni ukaipokea ukapate pesa.
May the Lord pay your debts. May you receive money and pay the debt.
Pokea pesa.
Receive money.
Dhahabu na fedha ni mali ya Mungu.
Gold and silver belongs to God. I arrest the prince of the air, the prince of the
Kuwa hizi nakamata, nakata na kuweka huru katika jina la Yesu.
and I arrest them. I break them and I set you free. In the name of Jesus.
Pokea maisha mapya.
Receive a new life.
Wewe umeishi maisha una mtoto, pokea mtoto.
Receive your baby.
Pokea mtoto.
Receive your baby.
Pokea mtoto wa katika jina la Yesu.
Receive your baby. In the name of Jesus.
Pokea gari yako.
Receive your vehicle.
Pokea ardhi.
Receive your land.
Pokea kazi mpya.
Receive your new job.
Pokea biashara mpya.
Receive your business.
Pokea amani katika nyumba yako
Receive peace in your home.
pamoja na bwana yako na mke wako.
Together with your wife and husband.
Pokeeni amani na upendo karudi,
Receive peace and love to abound in the house.
na mkaishi maisha ya kupendeza.
May you live a life that is pleasing in the eyes of God.
Yaani mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani.
The righteous of God will live by faith.
Ukaishi kwa imani na neema ikapita kwako, neema ikapita kwako, uwe na maisha mapya ya kufungua na matamko, ya kufungua na nguvu za uchawi, maneno yaneno kinyume
May you live by faith. May grace come upon you. May grace come upon you. May you receive a new life. I deliver you from the world. I deliver you from powers of witchcraft. Every word spoken against you, may they leave you.
ikakuondokea kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we have prayed.
Tumeomba na Bwana. Piga Yesu makofi.
Appreciate the Lord